Unaangalia Juu Media.
Tunaandika historia hii, haijawahi kutokea. Hii ni mara ya kwanza kwa benki za ndani kutoa mkopo kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na nitachukua muda mfupi kuelezea kwa nini tumefika hapa. Mwaka wa 2022/23 tukapata fedha za IMF, ahueni ya Uviko dola milioni 100, ambayo sawa na bilioni 230 ndizo zilizotusaidia kutekeleza miradi ya maendeleo. Bado fedha za serikali ilikuwa hatujaweza kukusanya ipasavyo kwa sababu ya ugonjwa wa Uviko. Na ile bilioni 230 ilituwezesha kufanya miradi mingi sana ya kimaendeleo. Tumejenga hospitali za wilaya katika wilaya zote Zanzibar nzima. Tumejenga skuli za ghorofa katika maeneo mengi hapa Unguja na Pemba. Tumejenga miradi ya maji, tumejenga miradi ya umeme, alimradi tumefanya miradi mingi mpaka mkasikia kilio wakati fulani nchi nzima imejaa mabati. Wale walikuwa wanasema nchi imejaa mabati walikuwa wakisema kwa kuudhiwa na yale mabati. Hawakuwa wanajua kwamba kumbe yale mabati ndio miradi ya maendeleo. Tulivyofungua kila mtu kafurahi, kumbe kuna shule hapa, kuna kitu. Sasa ile ilikuwa ni fedha bilioni 230. Ndani ya mwaka mmoja tumefanya miradi yote. Nikasema hakuna sababu kwa nini tusiwe tunachukua mikopo mikubwa kuweza kufanya miradi yetu ya maendeleo tukalipa polepole. Ndio sababu nikawaagiza Wizara ya Fedha, maadamu ahueni ya Uviko ilikuwa dola za Kimarekani milioni 100 ambayo ni bilioni 230, mwaka huu wa fedha 2023/24 tukope mara mbili yake, dola milioni 200.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.